Wa ahlan wa ahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, ikiwa ni Oktoba 5 mwezi wa 10 mwaka 2025. Tunakutana tena siku nyingine tukiweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo na kuletea ama kuongoza jahazi hili ni mimi mwanamichezo wako Liwata Super Defense kuniita official Mutu Msano, reporter wa Mashushi TV. Leo tupo maeneo ya Chamanzi Kombiko, tumekuja kukutana na MzeeWaKilinge. Kubwa zaidi tutaenda kuzungumzia mechi yao ya jana ilivyokuwa, lakini pia kubwa zaidi tutaenda kuzungumzia pia mechi ya wenzao ambao leo wanataka kucheza dhidi ya Prison pale Green City, kwa maana ya Mbeya Simba dhidi ya Prison, Tanzania Prison. Karibu sana bwana MzeeWaKilinge. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi bana. Asi tuanzie wapi? Bwana, tuambie kwanza matokeo jana yalikuwaje kwaje kwanza, uliyapokeaje?
Matokeo nimepokea kama mchezo na nimepokea kama mitihani.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni mmoja wapo wa mitihani. Kwenye maisha kunaleta mitihani na kwenye mpira lazima kuje mtihani. Kwa maana nimeyapokea na ndio maana nipo. Unaona hakuna tatizo, nimetinga uzi wangu, sina matatizo yoyote na sina pressure yoyote. Unaona bana, kwa sababu kwenye kazi mitihani kama kawaida na ndo mtihani wa jana nimeupokea, wala ina shida na hakuna kabisa, siogopi hata matusi ya mtu yoyote ambao jinsi ambao ilivyokuwepo katika yale matokeo.
Sawa, dakika 90 zimetamatika na zile nne za nyongeza, tunasema uwanja ule ule, magoli ama imefungwa kwa muda ule ule na comeback ni ile ile. Pengine Young Africans sasa tunasema ni kibonde wa IF.
Sio kibondo EF. Yule sio kibondo EF. Unaona Yanga sio kibondo EF na sio kibondo wa mtu yoyote. Na narudia tena, mitihani ambayo ipo na ule ni mtihani. Ila sasa hili liwe fundisho. Liwe fundisho kwa mashabiki ambao wanajifanya sio waelewa. Ambao wanajifanya wao wanaamini timu 111%. Ili sasa ndo fundisho ndo linaanza. Zile klipu zoko sisi tunaongea au wengine sisi tukiongea wao wanakuwa wazielewi. Wanajifanya kama mtu ambaye anaweza akasikiliza zile klipu akasema huyo kachanganyikiwa. Umeelewa? Au huyo anaamua tu kuleta comedy kwenye nini? Kwenye media. Kwa sababu wapo watu wanaleta comedy, wapo watu ambao wanafurahisha, wapo watu ambao wanakuwa serious na wapo watu ambao wanaongea ukweli. Sasa mimi nimeamua kuongea ukweli na ninaamua kuendelea kuongea ukweli. Injinia kashapambana na timu kaiweka vizuri, wachezaji kasajili vizuri, na uongozi uko imara. Wewe shabiki kazi yako nini? Umeelewa vizuri? Vitu vyako vitatu tu au vinne, kuichangia klabu kipesa na mapato na kununua vifaa na kununua kila kitu. Kingine nini sasa? Kwenda uwanjani. Kingine cha tatu nini? Kuhakikisha unaenda uwanjani huku nyuma umeshapambana katika dua na sala. Sijui unaelewa vizuri? Ila watu wanakuwa hawaelewi. Ukiwaambia kusema madunduka, wameshokuwa vikundi hivi viwili. Kuna kundi ambalo wanaenda katika mechi yao. Kuna kundi ambayo katika mechi yetu sisi. Kuna kundi ambalo hilo hilo limegawanya katika upande wa marefa. Yani wanakuwa wana Yanga wanaona kama wewe ukiongea humu unaongea porojo. Unajua Tanzania wengi walio kuwepo kwamba wamezoea uongee uongo. Yaani uongee pale. Unajua chenga fulani, unajua alipiga fulani, ikapiga yani sijui kiki, sijui nini. Wajazoea kuongea ukweli kama huu. Ukweli uliokuwepo sio fichika. Umeelewa? Kwenye mpira uchawi hupo. Kwenye mpira uchawi hupo. Kama unavyoona huwezi kununua kuku ukampika chukuchuku bila nini? Bila ndimu na bila chumvi. Yaani wewe huwezi kula. Na ukiona hivyo unakula basi wewe una maradhi ambayo daktari kakataza kula kuku wenye chumvi au kula ambao kutia ndimu. Umeelewa vizuri? Sasa tunapokuja katika mpira, mpira unapoambiwa ucheze nje ya uwanja, jiulize. Jiulize nje ya uwanja kuna nini? Nje ya uwanja huku na tukulazimisha sisi tucheze. Kuna kitu gani? Ndio ule uchawi. Uchawi upo. Anayetaka kubisha, kuna tunzo moja imetolewa Uingereza. Juzi juzi tu hapa nimeangalia kwenye mtandao, chuo kimoja ambayo shahada inatolewa masomo mtu kahitimu kwa ajili ya uchawi. Sijui unaelewa vizuri?
Cha utani bwana.
Wallahi wa billahi mtu aingie tu.
Sawa? Mimi simu yangu hapa yani mizima tu bando. Sijaweka bando kwa sababu naona maneno ya kalakala tu kwenye mitandao leo. Sawa? Ningekutolea katika hiyo peji. Ipo kabisa shahada Uingereza ambao chuo maalum iko chuo nimesahau jina lake. Yani wanatoa shahada ambayo waliohitimu kwa kusoma somo la uchawi. Umeelewa vizuri? Na sio usiongopewe kwamba yani unapoambiwa serikali hawaamini uchawi. Serikali wao wamekwambia serikali, sio watu wao. Watu wao wanaamini wanaenda kuloga. Umeelewa vizuri? Mimi leo nitumikie serikalini, ndio nitafuata misingi na maadili na taratibu za serikalini. Umeelewa? Lakini nikija peke yangu mimi nitaenda kuloga, nitaamini tu. Wapo watu wanawaloga mpaka mahakimu wanasahau kesi. Wapo watu wanaloga mpaka kuchukua nini? Wanakulogea mpaka wanaenda kuchukua ile faili mahakamani, alafu linapotea. Yaani faili linatafutwa halionekani. Sijui unaelewa vizuri? Huo ni uchawi. Na jana imezilisha pale uchawi.
Kwa jana mmelogwa sasa.
Jana yale iliyokuwa nasema wale wameshirikiana na Madunduka. Umeelewa?
Ili msipate matokeo
Ili tusipate matokeo. Kuna klipu ile ya kwanza kabisa niliwahi kusema tusiende na matokeo uwanjani. Niliwahi kusema kabla sijasema hii ya goli tatu. Umeelewa vizuri? Kabla sijasema ile ya goli tatu. Kuna klipu ya kwanza nilisema jameni, twendeni tusiende na matokeo mfukoni. Kwa sababu gani? Wanayepambana wachache. Tunayepambana sisi. Sisi tunatoa hela zetu mfukoni. Umeelewa vizuri? Hatuchangii mtu kuipambania klabu, kuipambania Yanga, kuipambania ifanye vizuri. Umeelewa eh? Ila sasa kwenye matawi usihangaike tu kubishana vichochoroni. Kwenye matawi mshikane, dua na sala zinahitajika. Madunduko naposema wamegawanya vikundi, sio vikundi hivyo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuihujumu tu Yanga isipate matokeo. Sisi tusikalili kwamba msimu ule walitufunga 2-1 ile ile. Sawa? Kuna watu watasema msimu ule mbona walitufunga 2-1. Umeelewa? Na tukaenda tukabeba kombe. Sawa? Hiyo umetufunga mapema tu. Mechi ya ngapi? Si ya 4.
Ya nne ndio.
Ehe, mechi ya 4. Wametufunga mapema. Tumetoka na Namungo, mtihani tuliokapata pale ulikuwa mgumu. Tumeingia katika mtihani. Na mimi kama kuna mtu aliwahi kusikiliza, nilisema kuna mechi 4 hizi TFF wametuandalia maksudi. Hii mechi ya EF ndio ilikuwa sisi tucheze. Alafu tukitoka na EF tunakuja na Namungo. Umeelewa? Wakachange tena, wakatupa Namungo. Sawa? Wakatupa EF. Ndio ujue yani wanatupiga danadana. Jana inachezwa mechi, pana njiwa pale, timu inacheza, mpira unachezwa, wachezaji wanapita pale pale, njiwa haruki. Sasa sio mimi ni uchawi.
Cha utani.
Eh bwana, ngoja kwanza nikuonyeshe.
Njiwa alikuwepo.
Sawa, mimi sitaki noma noma wa kokolo kokolo, sawa?
Kwa hiyo jana bwana njiwa katumwa pale. Yanga msipate matokeo tena.
Njiwa katuma pale. Umeelewa vizuri? Njiwa katuma pale. Maana yake mtu anayebisha aendelee kubisha kitu ambacho asichokufanyaje? Asichokijua. Kwa sababu mimi ninaposema kusema kwamba jamani uchawi upo na uchawi unahitajika dua na sala, watu wanakuwa hawaelewi. Sasa ngoja niitafute ile klipu hii hapa hii.
Bwana anaonyesha kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Mbaruku Mbarali Mbeya, akisema kwamba wananchi waliweza kufanyiwa figisu ili wao wasishinde.
Naiona.
Tumaini mtazamaji unaitazama kwa umakini zaidi. Huyu ndo MzeeWakilinge bwana, afichi mambo, anaweka mambo hadharani. Ni mzee wa kunyoka, yani ananyosha mambo hadharani kabisa kama unavyoiona. Yani njiwa haruki. Yeah, Yanga usipate matokeo. Hiyo ni clip, yeah, nimeiona.
Muione? Imeshaonekana.
Kwa ina maana wewe huyo ndo nasema matokeo yani
Yaani haya ndo nje ya uwanja, matokeo ya nje ya uwanja.
ya uwanja. Sawa.
Sasa kama matokeo ya nje ya uwanja, wewe mwana Yanga unakuwa uamini. Umeelewa vizuri? Unaona wachezaji wazito. Wachezaji hawajielewi. Wachezaji yani wamepotea Pacome.
Mpira inapotea potea.
Yani alio kama yani anasoka matika pale ni Pacome tu.
Kwa sababu hata Skudu naye mipira mingi ilikuwa inampotea sana ile.
Umeelewa? Yani wote. Mimi nataka nikuhesabie. Unaona lile goli la kusawazisha lile? Mwanyeto ile. Alichokifanya nakijua yeye mwenyewe. Beki mkubwa aliozuia watu, angalia alichokifanya pale. Umeelewa vizuri? Mpaka inaenda kupatikana. Haya, angalia Diarra, mpira kupachi na ngumi au akupachi utoke, mpira yani kaufanya hivi utoke nje uwe ili uwe kona. Lakini mpira umeng'ang'ania pale pale golini. Yani mpira
Sasa watu wanasema sasa lile ni kosa la Diarra yeye peke yake.
yani ukienda katika tafasiri watu wanavyotaka.
Kimpira utasema kosa la Diarra. Ila mimi mzee wa Kilinge najua ule ni uzito, yani kuzuia ule mpira usiende kokote. Siku zingine anaugusa vile vile unaenda wapi? Unaenda nje. Lakini jana kaugusa vile vile ujaenda, na mwenyewe akafikiria unaenda wapi? Unaenda nje. Haja, yani ikawa umeganda pale pale, mabeki wote ikawa wamelelei pale pale wamesimama. Wewe utaona kwamba ni kosa la mabeki. Mwingine kuna watu nimewasikia wanalalamika, oh, kwa ajili gani kapanga kikosi kile? Haya, kapanga kikosi kile. Watu si wameingia wote. Kaingia yao yao. Kaingia Aziz Ki, kaingia huyu Maxi Mpia, kaingia Aucho, umeelewa vizuri? Kaingia sijui Mudasiri. Dakika walizoingia dakika nyingi tu. Je, tumepata magoli? Je, ilikuwa walivyoingia wao ilikuwa wanachezaji? Hawajielewi hata wanavyocheza vile vile. Sasa mtu asiyeelewa nje ya uwanja mpira upo shirikina. Na unaelewa vizuri?
Ngoja na Yanga mmelogwa msipate matokeo.
Sisi tusikilize vizuri. Sisi tujaanza kulogwa pale. Sisi tumeanza kulogwa mechi hii. Sawa, eh? Hizi mbili zilizofunga 5-5 hizi. KMC, JKT Tanzania, umeelewa? Ila kutoka kuloga pale, madunduka ilikuwa anatoa pesa kwa hapa wale wazuie. Umeelewa eh? Uchawi hakuwapelekea. Baada ya kuona pale sisi tumewini, wakaamua kuwapeleka uchawi sasa kwa Namungo. Wako serious, uchawi wao wakaupeleka wapi? Kwa Namungo. Uchawi kweli pale umedunda, wakaupeleka kwa Ihefu. Umeelewa vizuri? Sisi tunajizuka tu. Mashabiki wa Yanga wanajizuka tu, na wanachama wanajizuka tu, wanasema timu yetu nzuri. Viongozi wanapambana wanavyojua wao, lakini msaada unahitajika. Hawa baada ya kwenda kule wamewapa pesa, wamewaambia sare milioni 30. Mimi nilisema hiyo. Mkishinda milioni 60. Umeelewa vizuri? Na mnataka nini? Waganga hawapa, wakawapa. Umeelewa? Mimi mganga wangu kweli aliniahidi 3. Na 3 ndizo zilizopatikana jana zile. Umeelewa vizuri? Baada ya mechi, yani mfika ile jana. Wallahi wa billahi, hata nikimpigia simu hapa naweza kasikia hata sauti, lakini kwamba baada ya kufika mechi mchana saa 6, umeelewa vizuri? Kapigiwa simu mtoto wake kagongwa na gari. Ehe, mzee wa Kilinge mkuu kapigiwa simu mtoto wake kagongwa na gari. Sa yani kaeni hivyo mnasema Maxi Mpia yupo, sijui nani yupo, sijui nani, wenzenu wanaloga mechi ya mbele baadaye. Yani sisi tumecheza jana ile. Ile wameshaloga tayari, maana yake pale wameshahakikishia, wakaloga tena ya mechi ya gani ya Geita Gold. Na pesa wanapeleka wapi? Kwa Geita Gold. Sasa hiki kitu mimi sisi tunakaa na watu. Sisi tunakaa na watu. Alafu mimi inaniuma kwa sababu gani watu wanashindwa kuelewa kitu ninachokisema mimi. Umeelewa vizuri? Wanajifanya wanaona kama mimi naongea porojo tu. Jamani, tunafuatiliwa na madunduka.